Mheshimiwa Spika, linalo lingine ni deni la taifa. Deni la taifa hapa limeelezwa katika hotuba ya Waziri wa Fedha limeongezeka kwa trilioni 8.72. Unajiuliza maswali, deni la taifa linaongezekaje? Sio deni la taifa, deni la serikali limeongezeka kwa trilioni 8.72. Kama deni la serikali limeongezeka kwa trilioni 8.72 katika mwaka mmoja wa fedha, wakati katika mwaka husika deni hilo tulilisevisi kwa zaidi ya trilioni 7.2, na kama ndivyo hivyo maanake tumekopa kuliko tulivyoahidi hapa bungeni. Maanake tumekopa mkopo mkubwa wa zaidi ya kile tulichokikomiti hapa bungeni, na kama tulifanya hivyo kwa ridhaa ya nani? Na kama tulifanya hivyo kwa ajili ya kazi gani? Sasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakapokuja hapa atueleze vizuri katika hili swala la taifa, deni la serikali, ili kuondosha mkanganyiko uliopo. Kwa sababu ukifanya hesabu za kawaida tumekopa zaidi ya trilioni 15, wakati huku tunaeleza tumekopa kama trilioni 9.3. Sasa huu mkanganyiko wa takwimu unatokana na nini? Ni lazima Waziri wa Fedha aeleze vizuri juu ya jambo hili ili kujua usahihi wake. La mwisho kabisa kabisa ni sikuwepo, lakini nimefuatilia sana mjadala katika Hansard, nimefuatilia sana mjadala wa bunge baada ya kumaliza msiba. Naomba tu kusema kwa kifupi kwamba kuna maeneo muhimu sana ambayo ni lazima tu tuende kwenye kuunda tume ya bunge. Na Mheshimiwa Spika, mimi nakuomba ukubali uweke hii rekodi. Utashukuru utakapounda tume ya bunge, utakayoenda kuyaona na mchango utakaoleta kwenye taifa, utanishukuru kama mmoja ya wabunge wako waliokushauri hapa bungeni. Moja ya jambo ambalo ninaomba liundiwe tume ni ucheleweshaji wa ukamilishaji wa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. La pili ninaloomba liundiwe tume ni kupanda kwa bei za mafuta kwa kisingizio cha vita ya Ukraine na Russia, na tuweze kujua yale makandokando mengine yaliyomo humo ndani ambao mchezo uliofanya wa bei za mafuta kupanda nchini. Lakini lingine linalotaka liundiwe tume ni bei za mbolea nchini, ambapo bei za mbolea nchini na biashara inavyofanya, tulikuwa tunafanya vizuri sana zamani. Tulikuwa tuna mpango wa kufanya pre-qualification, tulikuwa tuna visit mpaka hata viwanda vinavyozalisha mbolea, tulikuwa tunatumia mfumo wetu ule wa bulk procurement system, tukawezesha mbolea kuagizwa kwa bei ndogo na kusambazwa kwa bei ndogo. Mfumo huo umeuawa. Sasa leo hii tukajue kwamba hizi bei za mbolea tunazopewa hapa nchini kweli zina uhalisia. Na hili swala la mbolea nataka liundiwe tume kwa sababu moja. Hata waziri wa kilimo mwenyewe alipoingia hapa bungeni, mchana akatoka na takwimu zingine, kwenye kuhitimisha akatoka na takwimu zingine. Kwa hiyo tutakuja tuone ukweli na uhalisia wa mbolea wanazouziwa wananchi imekaa vipi hiyo.